Ni takribani mwaka mmoja unusu baada ya barabara hii yenye urefu wa mita 200 kutengezwa katika barabara inayounganisha maeneo ya Kamwaura na Taita. Ajabu ni kuwa baada ya barabara hii kutengenezwa imeanza kuharibika, na hii inatia wasiwasi mwingi kwa wakazi namna barabara hii ilivyotengenezwa.
Naitwa Gathei, na kuna siku tumelia sana tuwekewe barabara, na MCA wetu akasema, MCA wetu Mutai akatuambia kuwa atatuwekea lami, lakini sasa ile kitu walifanya, walikuja wakaweka koroga. Walikuwa wamesema watatuwekea kutoka pale hivi mtoni mpaka pale juu, lakini walikata kanusu kaa mita 200 hivi. Sasa wakasema ati hiyo imetosha, lakini uongozi hii sioni ikiwa mzuri kwa sababu walitunyanyasa kabisa, hakuna kitu walifanya.
Kwa majina naitwa John Boro. Mimi ni mkaaji wa hapa hivi. Mimi chenye ningependa kusema, hii barabara imeharibika sana. Hii barabara haijamaliza miezi 2 kutoka itengenezwe. Huyo kiongozi wetu mwenye alitengeneza hii barabara aliweka koroga, akatufunga sisi macho, akatutengenezea hadi mtaro, lakini hii barabara akaweka vibaya sana. Hata the next coming miaka ingine inakuja, hata tuseme mwaka moja, hii barabara haitakuwa, itakuwa imerudi kama kawaida.
Uharibifu huu umewafanya wakazi hawa kutoa wito kwa uongozi wa maeneo haya kutoka mwakilishi wadi wa eneo la Tineta na mbunge wa eneo hili la Kuresoi Kusini Bwana Joseph Tonui kuwajibika na kuwatengenezea barabara hii kwa kuweka lami halisi pamoja na matuta ili kufanikisha shughuli za usafiri kati ya maeneo haya ya Kamwaura na Taita.
Mimi niko na wito kwa Fredrick Mutai, tafadhali tafadhali, kama vile tulikuchagua, kama vile ulikuwa ukikuja hapa siku ya kampeni kila siku, tembea tu hapa uone hii barabara, utumalizie hata hivi, ufikishe pale hivi mtoni, ufikishe pale juu juu. Tumeteseka kabisa. Uweke lami tena, watuwekee bam juu hakuna, unapata gari yenye ilikuja ikapita na nini ya wenyewe hapa hivi. Sasa mwito wetu ni utumalizie hii barabara na utuwekee lami.
So sisi venye tungesema tutengenezwe hii barabara mzuri, iko na mashimo sana, hata gari zinaogopa kupita, zinapita huko kwa nyasi, zinabomoa fence za wenyewe. Hivyo ndivyo tungependa kufanyiwa.
Nikiripotia runinga ya Camon kutoka Kamwaura, Kuresoi, kaunti ya Nakuru. Jina langu ni.